Wale ambao unaniangalia kwa njia ya mtandao huu wa YouTube, sasa huu ni mwaka mpya 2016 na Bwana ameniagiza nikuombee maombi mapya kwa ajili ya mwaka 2016. Nataka niachilie upako mpya kwa ajili ya mwaka 2016. Kumbuka kila mwaka una neema yake, kila mwaka una upako wake, na kila mwaka una kibali chake. Sasa Ibilisi asikudanganye kwamba mwaka huu utakuwa kama mwaka jana. Mungu katika mpango wake tayari amekwisha achilia mwaka mpya, ametupa mwaka mpya huu. Mungu katika mpango wake na hekima yake, mwaka huu kuna vitu ambavyo amekusudia kuvifanya. Hilo lazima uelewe kwamba kila mwaka kuna neema yake. Kila mwaka Mungu huwa anapanga mambo fulani mapya kwa ajili ya maisha yetu. Lakini watu wengi Ibilisi ametudanganya sana. Tunaendelea kuwaza kama mwaka jana, tunafikiri mambo yatakuwa kama mwaka jana. Sasa kaa mkao mzuri sasa ni kuombea maombi yenye nguvu, maombi yenye upako kwa ajili ya mwaka 2016. Kaa tayari ni kuombea maombi yenye upako ili mwaka huu uwe mzuri kwako. Kumbuka maombi ndiyo nguvu pekee itakayofungua maisha yako. Maombi ndiyo nguvu pekee itakayofungua malango ya baraka yako kwa ajili ya mwaka huu. Kaa tayari nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninauliza mkono wenye nguvu kuanzia sasa. Huu ni mwaka mpya Mungu. Kuna kitu ambacho umekusudia kipya kwa ajili ya huyu anayenitazama. Mungu, ninaamini kabisa kama ulivyosema kwenye Maombolezo 3:23 kwamba ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kama ilivyoandikwa kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, kama ilivyoandikwa kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza. Baba, Daudi alishinda mwanzo wa mwaka, nami ninaachilia upako maalum kwa ajili ya mwanzo wa mwaka huu. Ninaachilia upako maalum ukawasaidie watazamaji wangu hawa katika jina la Yesu Kristo hai. Ninaachilia upako mpya kwenye biashara yako kuanzia saa hii. Ninaachilia kibali kipya kwenye maisha yako mwaka huu. Kila utakapoenda mwaka huu ukapate kibali. Mwaka jana watu walikukataa, mwaka huu lazima watakukubali. Mwaka jana watu walikukimbia, mwaka huu watu watakukimbilia. Mwaka jana watu hawakutaka kukuona, mwaka huu watakutafuta. Nimekwambia huu ni mwaka mpya, una upako mpya, una kibali kipya, una neema mpya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haya mapepo yaliokufunga mwaka jana, mwaka huu lazima yavunjike. Hizo laana ambazo zimekufunga mwaka jana, mwaka huu lazima zivunjike, kwa sababu mwaka huu mpya una upako mpya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hiyo nguvu ya giza iliyosema kwamba haitakai kuachie, ninaivunja kuanzia sasa, ivunjike kuanzia saa hii. Ninaona unafunguliwa dada, ukiwa huko Amerika, mambo yako yamekuwa mabaya sana kaka, huko Amerika, kuanzia saa hii pokea upako. Kwenye maombi hakuna umbali. Gusa screen ya television yako, gusa screen ya kompyuta yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia saa hii ninaruhusu malaika wa Bwana, malaika wa Mungu, kuanzia saa hii majeshi ya malaika wakakuletea fedha mwaka huu. Malaika wa Bwana wakakufuate, malaika wa Mungu wakakupiganie, malaika wa Mungu wakakutetee mwaka huu, malaika wa Mungu wakakuletea utajiri katika mikono yako, malaika wa Mungu wakakuletea fedha katika mikono yako, malaika wa Mungu wakalete wateja katika biashara yako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale mambo ambayo yamekuwa yanaishia njiani njiani, yale mambo ambayo yamekuwa yakiishia njiani njiani, ile mipango ambayo imekuwa ikiishia njiani njiani, mwaka huu kamilisha mipango yako, mwaka huu kamilisha maono yako, na achilia upako wa Omega kwa ajili ya mwaka 2016. Kila mipango iliyoishia njiani mwaka huu lazima ikamilike. Hiyo nyumba ambayo umejaribu kuijenga kwa miaka mingi haijaisha, pokea fedha za kukamilisha nyumba yako. Haya masomo yaliyokuwa yanaishia njiani njiani, mwaka huu lazima yakamilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia nguvu ya Mungu kuanzia saa hii kuvuruga kila mipango ya Ibilisi, kuvuruga kila vikao vya kuzimu. Wanachopanga kibaya mwaka huu hakitafanikiwa na kataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mipango ya kuzimu kwamba utakufa mwezi wa 6, ninaivuruga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haitafanikiwa. Kila mipango ya mapepo waliokusudia kwamba mwezi wa 3 utakuwa mwezi wako wa mikosi na balaa, ninavuruga kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila aina mipango ya shetani waliosema mwaka huu utaanguka, ninavuruga, hautaanguka mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatabiria kuanzia mwezi wa kwanza upate kuwa mwezi mzuri, na kutabiria mwezi wako wa pili ukapate kuwa mwezi wa maajabu, na kutabiria mwezi wako wa tatu ukapate kuwa mwezi wako wa baraka, na Kutabiria mwezi wa 4 ukapata kuwa mwezi wa mafanikio ya ajabu, na kutabiria mwezi wa 5 ukapata kuwa mwezi wa miujiza ya ajabu, na kutabiria mwezi wa 6 ukakamilishe ndoto zako, na kutabiria mwezi wa 7 ukawa mwezi wa neema kwako, na kutabiria mwezi wa 8 ukapata kuwa mwezi wa upenyo kwako, na kutabiria mwezi wa 9 ukakamilishe mambo yako, na kutabiria mwezi wa 10 ukazidi kufanikiwa zaidi, na kutabiria mwezi wa 11 ukazidi kufanikiwa zaidi na kuanza kuwashangaza watu katika jina la Yesu Kristo. Na utabiria mwezi wako wa 12 uwe mwezi wa baraka kwako, milango ikazidi kufunguliwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, mambo yako yakazidi kuwa mazuri, nyota yako ikang'ae mwaka huu. Mwaka jana watu hawakukuona, lakini mwaka huu lazima wakuone. Mwaka huu lazima uonekane, mwaka huu lazima upandishwe cheo, mwaka huu lazima uende training, mwaka huu lazima upate upendeleo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakupa kiti, ninakupa kiti cha huyo mwovu, huyo mshirikina anayefanya kazi pamoja na wewe katika kampuni yako, lazima aanguke na wewe uchukue nafasi yake. Narudia tena, huyo mchawi anayetumia uchawi kupanda cheo, huyo anayetumia uchawi kukalia kiti hicho ofisini, lazima aanguke mwaka huu na wewe uchukue nafasi yake. Huu ni mwaka ambapo watakatifu watakwenda kuchukua nafasi za wachawi, watakatifu watakwenda kuchukua nafasi za washirikina katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia baraka, ninaachilia fedha za waovu, ninaachilia fedha za watu wabaya, maana imeandikwa mali za waovu zimekuwa akiba kwa ajili ya wenye haki. Na ninaachilia hizo baraka hawa walioshikilia, wanaotawala maduka huko Kariakoo, wanaotawala maduka kutumia uchawi, wanaotumia ushirikina katika biashara zao, huku Mwanza, huko Mbeya, Kigoma, kila mahali, nchi za nje, wanaotumia uchawi katika biashara zao, kuanzia sasa navuruga biashara hizo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakamata wateja hao, nakupa wewe kwa jina la Yesu. Ninakamata mali nakupa wewe mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote utakapoenda lazima utakubaliwa. Utafanya mambo mwaka 2016 ambayo atafanya watu wengi waanze kushangaa, waseme si huyu yule yule tuko namfahamu sisi. Mwaka huu Mungu atakusababishia wewe unaniangalia kwenye television kufanya mambo ambayo ndugu zako watashangaa, kwa sababu huu ni mwaka mpya, una upako mpya. Pokea upako mpya, pokea nguvu mpya, songa mbele mwaka huu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila laana ambayo imekuwa ikiua watu kila mwaka katika ukoo wenu, katika familia, kila roho ya mauti ambayo imekuwa ikiua watu kila mwaka, mwaka huu hiyo laana naivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo laana ivunjike kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa wachawi ambao wamekuwa wakiiba fedha zako, unapata fedha hujui zinaenda wapi, nafunga milango yao na kuzingira kwa ukuta wa moto kama ilivyoandikwa Zekaria 2 mstari wa 5, na kuzingira kwa ukuta wa moto, wachawi wasiweze kupenya tena katika biashara zako mwaka huu, washirikina wasiweze kupenya tena katika biashara zako, katika ofisi yako mwaka huu. Yeyote mwenye nia mbaya akate tamaa sikufikie. Yeyote mwenye nia mbaya aanze kufichuliwa. Ninaanza kuwafichua maadui kwa moto wa Roho Mtakatifu, maadui waliojificha, maadui waliojificha, maadui wasiojulikana. Mwaka huu lazima ujue maadui zako, lazima ujue maadui zako waliojificha, wanaokuchekea kumbe ni maadui. Ninawafichua waanze kuonekana, waanze kutoweka, waanze kujulikana, waanze kudhihirika katika jina la Yesu Kristo. Hila yao ijulikane mwaka huu, hila yao ijulikane mwaka huu. Kila vikao vya siri wanavyokaa maadui zako na visambaratisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vikao vya siri wanavyokaa maadui zako visambaratike mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mipango ya siri wanayoipanga ili waibike na isambaratisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mipango ya adui iliyopangwa juu yako na isambaratisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliosema utaanguka mwaka huu wataanguka wenyewe na wewe utainuka. Waliokuchimbia shimo mwaka huu waacha wadumbukie wenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutabiri mwaka huu fedha yako ianze kuongezeka, dhahabu ianze kuongezeka. Ulikuwa na gari moja, pokea gari lingine. Ulikuwa na nyumba moja, pokea nyumba nyingine. Pokea upako wa kuongezeka, pokea upako wa kuzidishwa, pokea upako wa kuzidishwa, pokea upako wa kuzidishwa, pokea upako wa kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Naiona nguvu ya Mungu saa hii inakuja kwako, naiona nguvu ya Mungu saa hii inakuja kwenye mikono yako. Mikono yako igeuzwe mwaka huu. Ukishika shilingi 100,000 igeuzwe milioni 100. Ukishika shilingi milioni 1 igeuzwe kuwa na iwe bilioni. Kuanzia Saa hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninafungua mikono yako, hiyo mikono ya mikosi na balaa, mikono ya matumizi makubwa, mikono ya laana, mikono ya umaskini, ninaifungua kuanzia sasa. Ninaibadilisha mikono yako hiyo mikono ya baraka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Funguka mikono yako kuanzia saa hii. Natoesha giza, kila giza ulilopigwa usionekane mwaka huu. Kila giza ambalo limefunika uso wako, kila giza ambalo limefunika sura yako kwamba watu wasikuone, na litoesha giza la kichawi mwaka huu uonekane. Hilo giza ambalo limekupiga, giza ambalo limekufunika usiolewe, hilo giza ambalo limekufunika usipate kibali. We binti ambao unaniangalia hapo, kwa miaka mingi umekuwa hauolewi, kuna giza la kichawi umefunikwa. Kuanzia sasa nalitoesha hilo giza, kuanzia toeka sura yako uliyopewa, hiyo sura ya kizee, na itoesha hiyo sura ya kizee kuanzia sasa. Achiliwa, nyota yako ianze kung'aa mwaka huu. Nyota yako ianze kung'aa mwaka huu. Nasema nyota yako ianze kung'aa mwaka huu. Mungu akupe jina mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya huyu ambaye ananiangalia, atabarikiwa sana mwaka huu. Na mwaka huu kabla hujaisha, lazima wewe unaniangalia utakuwa na kitu utakachoonyesha mwaka huu. Hautapotea kama mwaka jana. Kama kuna mapepo yalisema mwaka huu hayatakuachia, yalikufunga mwaka jana, amesema na mwaka huu nao. Huu ni mwaka mpya, una upako mpya. Mwaka huu lazima utafunguka, vifungo vitavunjika, laana zitavunjika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naongea na wewe mchungaji, mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukihangaika kwenye huduma, mwaka huu huduma yako lazima itaenda, kanisa lako lazima litaongezeka, kanisa lako lazima litaongezeka. Pokea upako wa kuwa na mega church, pokea upako wa kuwa na kanisa kubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutabiria wewe, hiyo laana ambayo imeshikilia huo mji, hiyo mchawi aliyeshikilia huo mji, kuanzia sasa haya mapepo yaliyosema kanisa lako halitaongezeka, na achilia mafuriko ya watu, watu wakufuate kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutabiria mwaka huu baraka Ibrahim, baraka Isaka, baraka Yakobo iwe juu yako mwaka huu, ukawashangaze wengi mwaka huu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.